Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, sehemu pekee ambako waga tunakutana kila siku. Utaratibu wetu ukiwa ni ule ule, tunakutana na watu ambao wame experience, wamekutana na vitu ambavyo vingi, vikubwa, vigumu, vya kushangaza, vya kutisha katika maisha yao. Kwa hiyo leo niko na mzee wangu hapa, kuna mambo mengi tu ambayo sio ya kawaida ambayo yeye aliwahi kukutana nayo katika maisha yake, ikiwemo kuzama ziwani na akakaa kule, lakini akaja akafanikiwa kutoka. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana ambavyo tutazungumza naye ambavyo atatuambia. Mzee, shikamoo.
Marhaba, mimi ni mzima wa afya.
Kwema kabisa. Kwa majina unafahamika kama nani?
Mimi kwa jina naitwa Patrick Dede Msakaja. Kabila ni Mkerewe.
Sawa, sasa tuanzie mwanzoni kabisa, kwa maana ya ulipitia wapi kuna vile vitu vya kwanza mwaka ulituambia kwa Padre Clement kule, historia yako kifupi tu kidogo.
Mwaka 58 nilibatizwa, nikawa tena katekista wa kuteuliwa, nikafanya kazi hiyo karibu ya miaka 25. Lakini nilitokea nikaenda kutafuta maisha tena kibinadamu. Mwaka huo 61 nikatoka hapo Ikombe nikaenda Kome, nikaanza uvuvi wa samaki. Tulivua mpaka mwaka 62. Basi siku moja tunakwenda kuvua, tulizama.
Mlizama. Ilikuwaje mkazama?
Sababu ya mawimbi ya bahari ilituzamisha.
Mlikuwa mnatumia chombo gani cha kuvulia?
Chombo hiki ni mitumbi tu za kawaida hizi na majoshi. Basi bahati nzuri mbaya, upepo ukawa mkali tukazama. Tulipozama tulikuwa watu 7, wawili tulinusurika, watu 5 wakafa kabisa.
Sasa sisi tunataka tufahamu taratibu kabisa, hatua kwa hatua. Yaani kwa mfano mmechukua sasa boti yenu pale kwenye ziwa, pap, mmewasha sasa mnaingia katikati. Namna ajali ilivyoanza kutokea, kilianza hiki, kikaja hiki, kikaja hiki.
Nakuelewa. Sisi tulipozama tuliona kitu kama nyoka.
Nyoka.
Nyoka. Nyoka mkubwa alijitokeza majini. Ndimi zake mbili zilikuwa zinatoka mdomoni, mfano wa mapanga, mapanga ya kawaida ya vyuma haya. Lakini kichwa chake kikubwa mno, macho yake yalikuwa ni makubwa. Basi kwa namna ya kuangalia na kutetemeka, tulishtukia kumbe tunaishia upande. Badala ya kuishia upande, kwa kuwa mawimbi yalikuwemo, maji mtumbi ukajaa maji. Hakika ni ndio chanzo cha kutuzamisha. Tulipozama ilikuwa ni saa 6 ya mchana. Tukacheza na maji tuko wote watu 7. Ilipofika usiku saa 5, mmoja aliniambia, Patrick, mimi nguvu zinaniishia, ujikaze. Akasema nguvu zinapungua. Akazama mpaka wakafika watu hao 5, tukabaki watu wawili tu. Saa 6 usiku, saa 7 tukawa tunaona kama mitumbi nyingine zinakuja na watu wakiwemo, lakini hakuna mtu aliyewasemesha kana kwamba nyinyi jamani mtuokoe, hamuna, tulikuwa kimya tu. Basi walipokuwa wanatusogea tukaona kama wanataka kuja kutuchukua mikono zetu watupeleke kwenye mtumbi wao, lakini hawakulikamilisha hilo, waliacha tu wakapotea. Tukakaa mpaka usiku wa manane ukafika saa 8, saa 9, saa 10 tunahangaika na maji. Jua kama lilipofika saa 10 mchana, Mwenzangu akasema na mimi Patrice nguvu zinakwisha.
Mm.
Muombe Mungu atusaidie.
Mm.
Kasema mimi nguvu zinakwisha. Lakini nilimsogea mimi nikamshika mkono, nikamfunga kamba kwenye limutumbi. Basi tukawa hivi, mwisho wake tukaona karua kwa umbali sana kwenye maziwa huko. Tukaona mfano kama ndege amekuja, ndege wa kawaida hawa ndege wao.
Ndege wanaoruka juu juu hawa.
Yeah. Basi sisi kwa namna ya akili zimepunguza nguvu, tukaona ni ndege, kumbe ni karua imekuja. Bahati nzuri Mungu akatusonteza, ikaja kwetu mpaka ikatuona hao pale watu wanazama. Wakapiga lipacha mawimbi nani, upepo ukatoka kwenye joshi. Ni ndio kuja mwenzangu kutupa kamba, wakamchukulia kwenye staa ya karua, wakamwingiza na mimi pia hivyo. Hilo zoezi tuliona tunaokoka, ilikuwa saa 10 sasa. Basi wakatubeba wakatuchukua mpaka kuja kufika hapa Kirumba kwenye makazi ya custom ya wafanyabiashara wa majini. Maskari mapolisi walipigia simu wakaja kutuokoa, wakaja kutuchukua wakatupeleka hospitali pale ilipokuwa ya zamani kliniki hapo, wakarudisha hapo, ilikuwa ya mkoa. Tukakaa hapo siku ya leo ya kesho mpaka siku 4. Mimi nikawa ninasikia kwenye masikio zangu kama kitu kinaunguruma kama gari. Unaangalia kama gari imekuja, kumbe maji unato ulikuwa unapana masikio,
Okay.
ulipana masikio, sikutambua kitu kilichokuwa kinaunguruma ni kitu gani. Lakini tukaendelea hivi hivyo. Siku moja tena nikasikia kana kwamba mtu amekuja kuninyanyua. Nikalazimisha kutoka kwenye kitanda, nikalazimisha. Badala ya kulazimisha nikaweza, lakini akili ni hamuna. Mpaka nilifikisha karibu ya siku 8 ya 9. Kumbe muuguzi wangu huyu dokta akawa ananiangalia, akaona kwamba huyu ingawaje bado, lakini uzima wake unaanza kumrudia kwa kasi. Mimi mpaka siku ya 8 hiyo akaniambia kana kwamba wawezi ukakaa. Nikasema naweza, nikakaa. Hebu kaa. Nikalazimisha kukaa, nikakaa. Akaniuliza hivi, wewe ni nani? Nikasema mimi ni Patrice. Wa wapi? Wa hapa Mwanza. Mwanza mjini hapa hamuna. Mwanza ya mashambani ni huku, wakati huu tulikuwa bado tuko kama mashambani. Basi mwanangu wenu ni nani? Nikasema alikuwa ni Selemani Upinde. Aye, mlikuwa mulizama mkiwa mnafanya nini? Tulikwenda kuteka, tukazama kama nilivyotoa historia ya kwanza. Basi kumbe yeye anaandika maneno niliyokuwa ninamwambia, akamaliza. Siku ya 9 ya 10, 11 akarudi kuniuliza, wewe ni nani? Nikasema mimi ni Patrice. Mlizama watu wangapi? Tulikuwa watu 7. Watu 7 hao wote mupo? Sijui, lakini mimi ninapohangaisha akili yangu naona watu 5 walizama usiku huo huo wa kuzama sisi.
Mhm.
Hey, mlibaki wangapi? Tulibaki wawili. Mwenzio hawezi ukamtambua jina. Nikasema namtambua tuliyekuwa naye. Nani? Luzili wa hapa mjini Mwanza Ikombe? Hapana, kwao ni Uzinza Usambiro Nyanchenche. Luzili nani? Luzili Katware. Hey, haya. Yeye akawa ananiendesha pole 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 mpaka zikakamilika kama siku 14. Basi kumbe Ametuma watu kuja Igombe kwa kuwa usafiri ulikuwa haupo. Akatuma watu fulani wanaitwa manani, walikuwa siku hizo wanaitwa watalishi ama walugaluga kupitia serikalini. Wakati kwa mwanangu akamuuliza, akasema baba yake na Patisi namjua, anakaa wapi? Njoni niwapeleke. Akatoa historia wakina Patisi na wenzie walizama. Haya, wako wapi? Patisi alibaki peke yake, yuko wapi? Hospitali mjini Mwanza. Ni ndio akaja kunibeba wa nyumbani, wakaja kunileta nyumbani wakati na siku 15. Lakini katika kuhangaika kwenye mtumvi, mimi nilijisikia kana kwamba kwenye mwili wangu hapo naona bwana mdogo hama misumari ya mgongo wa mtumvi yakawa yananichana yananichana, Yalinichana sana sini haya.
Eh. Ah. Ah. Mm.
Basi mimi nilikuwa sijatambua kana kwamba nikoje, lakini nilijitambua dokta wakati ananihudumia.
Mm. Mm.
Nadhani hilo nalo lilikwisha hivyo.
Mm.
Haya, kuna lingine sasa.
Mm.
Unataka nikupe maneno mengi niliyoyapata kuyaoneti.
Eh, hayo ndo tunataka sisi, hayo mengi ya kutisha hayo.
Haya, lingine ni hivi. Mwaka 67 wakati ninamuona huyu mama kwao,
Eh. Mm.
siku moja mzee mmoja wa kijijini kwao huko akanambia, Patisi, nataka unijengee kajumba.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nami nilikuwa na akili za kufuata kazi mbalimbali ili kusudi na mimi nipate mahitaji yangu.
Mm.
Nikaenda kwa kweli kumjengea kachumba kake, wakati wa kupima miti na kukaezeka na kumaliza na kila kitu.
Mm.
Lakini siku moja niliona mihogo nyingi kwenye njia.
Kwenye njia.
Lakini nilipofika sehemu ya njia hii, huku mkono wa kulia, nikawa nasikia kelele cha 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 cha. Nikashutuka, nikasimama, nikajiuliza kuna nini, mbona upepo hautoki mkubwa? Lakini ile fujo sana kama upepo inanitisha, akili ikabumaa. Nilipoangalia chini ya mihogo humo kuna nyoka amekuja mrefu mkubwa. Sijui alishtuka naye kwa kunisikia harufu yangu. Akaja yule nyoka akaanza kuinuka chini, akaanza kuinuka, na mimi panga langu ninalo mkononi. Kurudi hivi nikashindwa, kukimbia hivi nikashindwa, huku mkono wa kushoto kulikuwa na mpunga wa watu.
Mm.
Nikaona kama kitu kinaruka wa, na mimi nikarusha panga juu, tukaje kukutania juu, anakaribia kuniua huyo nyoka.
Eh.
Nikamkata shingo, kabaki kanusu kama kangozi kadogo akapita, mimi nami nikakimbia, akaishia kwenye mpunga wa watu.
Mm. Kimening'inia.
Muda kijana naye alikuwa anachunga umbali kama miguu 15.
Mm.
Akaniona akasema, wewe ulikuwa unahangaika na nini hilo? Nikasema nyoka alikuwa anataka kuniuma mimi. Yukoje? Nikamwambia hivi na hivi. Ah, hiyo nyoka ni koboko. Huwaki inaua, inafikisha ng'ombe hao wawili inaua.
Wawili.
Una bahati nzuri sana. Ni ndio namuona anahangaika hangaika mwenye mpunga. Mpunga huu ulikuwa ni mwezi wa 8 unakauka. Isipokuwa wenye nao walikuwa hawataki kuvuna. Basi mwishoni nguvu zake zikaisha, watu wakaja wengi, wakambeba huyo nyoka wakampeleka kwenye tundu la nani la mchichikuu humo, kampikiamo humo kaishia. Hilo nalo nikaliona hivyo.
Mhm.
Sasa siku moja tena shemeji yangu kaka yake na huyu na mjomba wao wanachunga ng'ombe.
Nimetoka sehemu tena huko nilipokuwa nakwenda siku moja kwenda kumaliza ujenzi wa nyumba hiyo, wakaniita, "Patrice, hebu njoo huku." Nikaenda, akasema, lakini kando kando ya mlima humu mbwa hizi zilikuwa kama mbwa sita.
Mbwa.
Mbwa zinawika, zinaweka kabisa kwa nguvu, zinakimbia kama ziende kwenye kamlima, zinarudi hivi hivi. Kuna nini huku? Wakasema hebu njoo. Wakanionyesha pale kwenye kakichaka hapo kuna kamnyama, naona ni ndio wanataka kwenda kukashika, lakini wanashindwa kukashika. Mimi nikaenda kazi tu. Nilipofika pale nikaona ka kitu kakubwa kama linaniwa na mapaka, lina uzito kama kutoka chini laweza likawa na ukubwa kama tuseme wani, kama ukubwa wa
Mbwa.
umbwa waliomaliza kuzaliwa wakamaliza ama miezi mitatu minne, si wanakwisha kuwa watu wakubwapo.
Eh.
Basi mimi nikatupa panga, akaruka ule mnyama, la pili, la tatu, nikaona huyu nitamchelewesha mimi, nikaruka na mimi nikaenda kumshika mkono wa kushoto karibu na kiganja, nikasikia kama kitu kuja kuangalia damu inamwagika.
Damu inatoka.
Hivi hivi tukahangaishana hangaishana. Sasa mimi nikaona kwamba haka kataniumiza tena pole, tena mara ya pili kakani choma kucha tena kwenye mguu wa kushoto. Nikaona huu nitumie nguvu, ndio nikatumia nguvu miguu zake minne nikazikusanya, nikazishika, nikamshika shingoni. Nilipomshika shingoni, basi nikamkaba kabisa kabisa kwa nguvu kabisa, nikamkaba.